Wa lebo ya muziki ya Konde Music Worldwide, Harmonize anauanza mwaka 2021 kwa kuachia video ya ngoma yake ambayo aliitoa, by the way audio imetoka lini?
Januari 5.
Serafina? Januari 5 imetoka ngoma hii, na Harmonize hakuwahi kuiposti kabisa hii ngoma. Ngoma inakwenda kwa jina la
Aye? Anajikosha.
Yes, Anajikosha. Ni ngoma fulani hivi, muziki fulani kutoka South Africa, ni aina amapiano, ni aina mpya ya muziki ambao kwa sasa hivi bana ina take over hapa Bongo.
Amapiano.
So Harmonize ameamua kurudi na amapiano.
For real.
Japokuwa alisema kwamba ngoma ya kwanza anaachia na ANJELLA, lakini Harmonize aliachia amapiano yake hiyo inayokwenda kwa jina la Anajikosha.
Anajikosha.
Na Harmonize hakuwahi kupigia promo hii ngoma by the way.
Labda kwa sababu alisema ngoma ya kwanza itakuwa ni na ANJELLA, ndio maana akaamua asifanyie promo.
Sasa kitu ambacho kimetokea, tunaweza tukasema kwamba Harmonize ameona kama vile ngoma imeenda, kwa sababu ngoma ukienda clubs nini, ngoma watu wanasikiliza bana, watu wanapenda.
For real, for real.
Ni ngoma fulani ambayo imeenda kimya kimya, na nahisi kama vile Harmonize alikuwa anapima upepo au kuangalia, wewe ngoja kwa niachie kwanza amapiano nione watu bila mimi kuifanyia nini, labda Konde Gang tu ndo ahusike, inakuwaje?
Promo.
Hakuwahi kuipost, unajua hata kwenye account yake ya Instagram.
For real, for real.
Nakumbuka wakati tumefanya interview siku ambayo ANJELLA ameenda kukutana na familia yake pale, amekutana na Harmonize, nilimuuliza swali pia Harmonize kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Wapo, ambayo aliachia mwishoni mwa mwaka 2020, na alijibu kwamba okay, kwani mimi na ngoma nimeachia Wapo kwani? Na ngoma inaitwa Wapo?
Alisahau.
Akawa amecheka. Yaani hata Wapo pia hakuifanyia promotion ya Harmonize.
For real?
Sawa, na hii Anajikosha hajaifanyia pia promotion kwenye upande mzima wa audio.
Bora hata wapo wakati hajaitoa alisema atatoa kitu fulani ambacho kitawa inspire vijana, wanajeshi walioko mtaani wana fight, atafanya yote hayo kwa ajili yake.
Yeah.
So hiyo kidogo aliipa promotion kwenye Instagram account yake, lakini Anajikosha inapostiwa tu kwenye ukurasa wa Konde Gang, sio kwa Harmonize. Kama utakumbuka aliposti wakati wako Zanzibar, walikuwa kwenye club moja, afu Anajikosha inasikika, alafu akauliza, akamwambia jembe ni jembe, nitafutie mwenye hii ngoma.
Yes, so hii ngoma ya nani?
Yeah, kwamba amjui yani.
Yes, so ni ngoma ambayo iliachiwa Januari 5 kama Serafina alivyokuambia, na of course audio imetayarishwa na naniliu Daxocha, ya Daxocha kutoka MJ Records.
Dr. Charles.
Nao Harmonize amebadilisha upepo tena. Amesha siku hizi amekuwa akifanya sana na B-Boy, producer mpya huyu.
Na msanii inatakiwa awe hivyo.
Yes, so yeah, Daxochari pia ameonekana ni msanii ambaye anapatia sana aina hii ya muziki.
Yaani sio kila siku producer mmoja. Msanii producer.
Producer, and of course ni msanii pia. Producer pia ambaye pia ni msanii of course. So anaonekana anapatia sana aina hii ya muziki. Tunaona ameanza kwa Amber Lulu, na hisi pia Harmonize ameona. Lakini sio kwa Amber Lulu tu, nikukumbusha kwamba Amapiano hata Q Chief ameachia ngoma yake ya Amapiano before hata ya Amber Lulu. So yes, ni ngoma fulani ukisikia lishindu lenyewe yani.
Ala.
Amber Lulu pia kaja kupiga naye na Daxocha, imeenda ngoma nzuri sana. Sema leo.
Niliona Daplo kabla ya Harmonize haijatoka alisema moja kati ya ngoma ya Amapiano ambayo amewahi kusikiliza Bongo ikamkosha ni ya Amber Lulu, Daplo.
Nani? Nani? Dapro, okay, producer Dapro, sawa.
Yes. Yeah.
Mwanangu mwenyewe.
Mwanao sana.
Mwanangu sana. So tunaona kabisa kwamba Daxocha anaaminika zaidi kwenye aina hii ya muziki. Na hisi ni of course ni producer wa kwanza kwa Tanzania kutayarisha aina hii ya muziki ambayo naweza nikasema ni ngeni kwa Watanzania. Pia inahitaji vibe, yani ukiwa producer tu wa kuungaunga huwezi kufanya kitu kwenye aina hii ya mapiano.
For real, for real.
So Harmonize ameachia video ya Anajikosha, director ni Elvis. Sawa?
Yeah, lakini video inavyoanza wameandika red shot hiyo.
Red Shot ni nanilio, ni kampuni sasa.
Well.
Lakini director mwenyewe anaitwa Elvis. Mara kwanza alikuwa kampuni yake, alikuwa anafanya kazi na kampuni inaitwa Shot nini sijui.
Okay.
Yes, alikuwa anafanya nayo kazi, na sasa hivi inaonekana kama vile amebadilisha kampuni, au pengine itakuwa ni kampuni yake bana. Yote inawezekana. Au pengine utakuta Harmonize kamchukua, yote inawezekana.
Okay. Hiyo exclusive.
Kikubwa ni hela. Kikubwa ni hela mjini hapa.
For real.
So audio Daxocha, lakini pia kwenye upande wa video ni Elvis ndio ambaye amehusika, na kampuni ambayo imehusika ni Red Shock. Location ya hii video imefanyika Zanzibar. Tunafahamu Harmonize yuko Zanzibar sasa hivi na crew yake nzima, na kikubwa zaidi, yes, amesema ana shoot video 100 za kwake.
Hivi bado hajarudi? Unamwamini?
Amesema yeye, sio mimi. Ana shoot video 100.
Unamwamini?
ANJELLA yuko kule pia, lakini pia Ibra yuko kule pia na yeye ana shoot video zake.
Country Boy nimemuona pia.
Country Boy pia yupo kule. So bado Killy na Chidi ndio haonekani kwamba wapo kule, right?
Na ndo hawajaachia ngoma.
Of course. Of course tumeona hivyo sasa wapo kule wanashoot video, na video hii imeshootiwa huko. Location ni moja tu.
Umemzungumzia ANJELLA?
Tutaenda huko. Location ni moja tu. Location ni moja tu. Ni beach.
Ni video ambayo imefanyika beach, na licha ya location kuwa moja, nguo pia ni aina moja.
Yes. Aina moja, ni nguo ile ile.
Rangi nyeupe zile zile.
Yes. Zile zile, Harmonize hajabadilisha nguo kabisa.
Amechomekea labda tu shati Tike kidogo tu kwa sababu anacheza, lakini sio kwamba amebadilisha nguo au amebadilisha location ya pale. No, location ni moja.
Nawaza tu Elvis alikuwa na idea gani, yani kwamba kusema kwamba location moja. Unajua madirector wengi wanashindwa sana kufanya video za location moja. Huwa ni ngumu sana kwa sababu mtu anachoka, unajua, kutazama video.
For real. Lakini pia ukiangalia aina ya muziki ambao ameufanya amapiano, angalia amapiano mara nyingi inachezwa club, huko ndo kuna vibe.
It's really babe.
Kwa nini video ifanyike beach na sio club? Yani ni idea ambayo wewe mwenyewe utajishangaa kwamba hii idea imekuwaje mpaka video ifanyike beach na sio club. Angalia video ya Ambalulu imefanyika wapi? Angalia video nyingi za amapiano zinafanyika wapi?
Okay.
Zinafanyika sehemu fulani ambazo zinakutanisha watu wana bang. Lakini kwa hii ya Harmonize imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ni amapiano ambayo tena ukiisikiliza ina make sense, yani ni ngoma fulani ya kwenda. Lakini video imefanyika beach na hakuna kitu utawafanya na una enjoy kabisa kuiangalia video.
Yes. Serafina, mimi naomba nimpigie director Elvis kama ataweza kuwa hewani aka pick up phone, basi aweze kutugusia hata mawili matatu. Si ndio? Kama itakuwa ni nzuri zaidi.
Okay, itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ni idea fulani ambayo imetushangaza sisi. Vipi mtu mwingine ambaye ataona video na hana access ya kumpata Elvis?
Yeah, of course.
Lazima atakuwa na maswali mengi ya kujiuliza ambayo anataka majibu yake.
Bwana Serafina, tumejaribu kumtafuta director Elvis lakini tumeshindwa kumpata pia. Unajua pengine labda yuko beach nini anaangalia upepo wa anajikosha.
Lakini pia bado ana video nyingi sana za kukamilisha kwa sababu video 100 tumepata video moja.
Yes.
Kwa hiyo ana video kama 99 hivi.
Yes, lakini pia ukiachilia mbali location ya nguo kuvaa zinazofanana, tumemwona ANJELLA pia kwa mara ya kwanza kwenye video ya Harmonize kawaka mtoto.
For real, for real.
Mtoto kawaka.
Umesema makeup nini?
Mimi sijasema makeup.
Ah, okay.
Sijasema makeup. Ila bwana, kiukweli kabisa wanawake mna sura hizi mbili.
I don't know kama ni sura mbili au kwa sababu hata wanaume wanafanya makeup.
Sasa makeup yetu sisi sio, yani sisi kutoa tu zile nini na nini za juu juu.
Ah, lashes na nini.
Lakini wanawake inakuwa
Lakini si Harmonize alisema kabisa namtafuta designer ambaye anaweza na nini mambo ya makeup.
kumbadilisha.
Kwa hiyo si amepatikana mwenye maajabu. Kwa hiyo acha maajabu yafanyike.
Yes, of course tunamwona ANJELLA kwa mara ya kwanza kwenye video ya Harmonize, ukiachilia mbali tu swala zima la kutaka kumfanya naye kazi, kumshirikisha kwenye ngoma yake ya kwanza, lakini ANJELLA amepata nafasi ya kuonekana kwenye video ya Harmonize ya kwanza kabisa na kwenda kwa jina la Anajikosha. So kama ulikuwa umeimiss hii ngoma bana, unaweza ukaicheki video yake, ipo kwenye account ya YouTube ya Harmonize, ipo huko, ukiandika Anajikosha utaipata, utaicheki video. Lakini pia kama umeicheki unaweza uka drop comment yako, wewe kwa upande wako umeonaje video hiyo, Harmonize ametendea haki au la? Mi, by the way, nimekuwa surprised sana kuona video imeshutiwa location moja, lakini pia ikiwa na muonekano mzuri, yani haichoshi ukiangalia mashoti hapo ya kutosha humo ndani. Director Elvis, nikwambie tu, ndio ambaye direct video ya Bedroom Remix ya Harmonize akiwa ameshirikisha Young Rappers.
Okay, kwa hiyo ameanza mbali.
Yes, lakini pia amedirect video ya Nandy na Harmonize Elvis.
Achalizame
Yes, lakini pia amedirect video ya Alikiba, inaitwa nini ile? Dodo. Dodo.
ambayo yuko na Hamisa.
Yes, Elvis pia alikuwepo mle ndani.
Okay.
Sawa, amehusika, lakini pia kuna nyingine pia ya Alikiba ya mwanzoni amedirect pia yeye.
Midioka au mbio?
Alikiba na Nandy. Alikiba, baada director Ben anatuambia Alikiba na Nandy pia amedirect. So ni director ambaye anakuja vizuri na amepokelewa vizuri pia na wasanii wanamwamini by the way. So unaweza ka drop comment yako pia kuona vijana pia una maoni gani kuhusiana na ile ambalo kuhusiana na hii video ya Harmonize, right?
Hivi video ya Harmonize ndo ya kwanza kwenye Red Shot, ha?
Bana.
Nimeona hawajawahi kupost kitu chochote, afu wana followers wachache sana. Harmonize kawatagi pale.
Yani inakuwaje kwanza unataka ni kampuni iliyofanya nayo kazi?
Harmonize huwa anapenda makampuni ya production za video hizi. Huwa anapenda sana.
Inawezekana kuna namna.
Ipo namna, ipo namna.
Bwana, hii ni Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Follow us kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani.